Yes, naitwa King of Tetesi, mfalme wa nane anakwenda wapi? Tulizipiga zote baada ya kutoa tetesi 20 msimu huu. Nimezitoa 20.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Zile 20 ambazo tumezitoa ndugu yangu Yusuf Katalambula, tetesi 18 mpaka sasa zimetimia.
Yeah. Yes.
17 mpaka sasa zimetimia.
Imetimia, bado tatu.
Kwenye hizo 17 ambazo zimetimia zimebakia ngapi?
Tatu.
Hizo tatu zilizobakia kuna mbili huenda zikafeli.
Okay.
Lakini kuna moja tunasubiri muda wowote itakwenda kutimia.
Inatiki. Kutiki.
Nina wasiwasi kidogo zile mbili ambazo ni za unyamani kule, mazungumzo yanaendelea kuwa magumu juu ya wale wafalme ambao wanataka waende kumsaurisha mtu, lakini nyingine zote zilizobakia shughuli ni nzuri sana.
Na zile mbili. Yeah.
Na huku Jangwani kuna moja ile ya Steven Soa, umeona vizuri eh?
Yeah.
Ile nayo kidogo ndio ina ukakasi, lakini zote zilizobakia mpaka sasa done deal, deal done.
Na yule ambaye analeta ukakasi backup yake tulisema na muda wote naenda nakamilika.
Yes. Yeah. Analeta ukakasi kwa sababu mashindano yao kule ambapo yuko sasa hivi mpaka mwezi wa 7 kuna mashindano yapo.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wanaona kusubiri kwa Soa itakuwa ni changamoto.
Yapo ya.
Ndio maana wameamua haraka kuswitch ile dili ili kumshusha Jean Othos Baleke.
Yes. Yeah.
Na ninavyokuambia Jean Othos Baleke amesha saini mkataba wa mwaka mmoja Yanga.
Okay.
Nisikilize mimi ninachokwambia, mkataba wa mwaka mmoja na ameshapiga picha za utambulisho, kila kitu kiko vizuri.
Mmoja clear.
Tunasubiri tu utambulisho wa Jean Othos Baleke.
Baleke.
Watu wanambeza, lakini Baleke ni mchezaji bora sana. Akikutana na viungo wazuri, kazi ipo. Ndio.
Kabisa. Yes.
Bwana, ni mfalme wa tetesi hapa, niko na ndugu yangu Yusuf Katalambula. Tulikuwa kwanza tunajadili kile ambacho tulikifanya kwenye vipindi kadha wa kadha, sisi wenyewe, lakini pia na wachambuzi ambao tunawatumia hapa, kina Gadlisen Muro, kina Dominic Salamba, kina Nasir Alfan, kina Hansi, lakini wako wengi ambao tulifanya nao, David Pasco mzee wa friji bovu, Barges Nyamaka, na wengineo, kina Mkazuzu, wote hao pia tulifanya nao upande wa tetesi, na hapa tunatoa risiti ya zile ambazo tulikupa. Naamini Odo Nuru anakupa risiti ambazo hizo zinapita juu ya mchezaji ambaye tulimtaja sana na tulimtaja mno, mchezaji wa Young Africans huyo. Unaona vizuri eh? Shadrack Isaac Boka, rasmi unaweza kusema yeye ni mwananchi na Yanga wamemtambulisha rasmi katika timu yao ya Young Africans. Atakuwa mbadala sahihi wa Joyce Lomalisa Mutambala. Tusubiri kuona. Yusuf Katalambula, risiti zimepita hapo.
Naam. Yeah.
Nataka utuambie sasa huyu mchezaji jinsi ambavyo mmemfuatilia, nini hasa ambacho tutarajie atakwenda kukiongeza kwenye klabu ya Yanga ambayo malengo yao ukiwatazama ni kufanya makubwa mno kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na sio ligi kuu ya soka Tanzania bara, si RDB Federation Cup wala si Mapinduzi Cup.
Kiufupi ni mchezaji ambaye tulimzungumza zaidi ya mara mbili na tukaamini kwamba anakuja katika klabu ya Young Africans na mwisho wa siku imetimia kweli, ametambulishwa kuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans.
Ndio. Yeah. Yes.
Kuna usemi unasema kwamba ukiona kipa namba 2 ana trot nje basi ujue kipa namba 1 kuna sababu ambayo inaweza ikafanyika.
Ndio.
Hii pia inaashiria kwamba katika eneo la namba 3 huenda kazini kwa Joyce Lomalisa kuna kazi, na pengine Joyce Lomalisa tukamwona akiachana na klabu ya Young Africans.
Hapana.
Unaweza ukajiuliza mbona Lomalisa ana kiwango bora sana lakini Young Africans bado wanaenda kuchukua mchezaji mwingine na wanataka kuachana naye. Kuna issue gani kwa Lomalisa? Ukiangalia baadhi ya mechi unamwona kabisa Joyce Lomalisa kama kuna baadhi ya vitu anataka kuvifanya lakini kama energy yake ama mwili wake unakataa.
Ndio.
Lomalisa ni beki bora sana lakini ni ngumu sana kukupa kwa 100% energy ya kutosha, kwa maana anaweza akapambana kwa dakika 90.
Yeah. Ndio.
Kuna wakati unamuona Lomalisa anaweza akacheza dakika 60 70 afu kamwona na trot uwanjani. Kwa ukiangalia mbinu za mwalimu kocha Miguel Gamondi ni kocha ambaye hahitaji abiria uwanjani. Yeye anataka kila mchezaji mkiwa muna mpira basi uwe unaonyesha yani katika maboksi yako unafika katika kila box kuhakikisha unapokonya mpira kwa timu pinzani ambao wanakuja, lakini pia mkiwa na mpira uwe tayari, uwe active kwa muda wote uwanjani.
Yes.
Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao muda wote wanaonyesha kwamba wao wapo active na wamejifunza hivyo ama wamenufaika hivyo kupitia kwa beki wao namba 2 ambaye amemsajili msimu uliopita, na namzungumzia Kwasa Tolo yao.
Yes.
Wameona quality aliyokuwa nayo, lakini wameona faida ambayo wameipata. Young Africans wakaangalia pia katika eneo la kushoto, ndio yupo Joyce Lomalisa, lakini akikosekana Joyce Lomalisa yupo Kibabage ambaye umeona katika mechi yao dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia umemuona Kibabage katika mchezo dhidi ya Azam FC wanapoteza goli 2-1.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo anavikosa, kwanza experience, lakini pia katika kukaba sio mzuri sana, tofauti na katika kushambulia. Kwa hiyo akaangalia akaona kwamba tumchukue kijana mdogo ambaye anaweza akaja akawa na energy ya kutosha, akaendana na kasi ambayo anaitaka mwalimu ili tuweze kunufaika.
Very sure.
Katika kupita kwao wakaenda nchini Kongo katika klabu ya Lupopo ambayo mabeki wengi sana wamezalishwa hapa, kina Henock Inonga na baadhi ya mabeki wengi wametoka hapo.
Yeah.
Wakamwona Chadrack Isaka Boka, wakaangalia wakaona huyu ni mchezaji ambaye anatufaa, mwisho wakaenda kumchukua, wamemshusha hapo Jangwani. Tunasubiri kuona kile ambacho amekifanya akiwa na klabu yake. Ukiangalia quality ambazo ama style ya uchezaji wa Lomalisa haina tofauti sana na style ya Chadrack Isaka Boka. Ila kitu ambacho kinaongezeka kwa Boka ni energy na umri, lakini pia sio mtu ambaye ana rekodi za injury. Ukiangalia Lomalisa kwa nyakati kadhaa, kuna wakati alikuwa anakosekana kutokana na injury ambazo alikuwa anazipata. Kwa hiyo kwa Young Africans wamemsajili Lomalisa mwenye extra, kwa maana wamemsajili Lomalisa mwenye umri mdogo, wamemsajili Lomalisa ambaye hana rekodi ya injury, lakini pia amemsajili Lomalisa ambaye ana energy ya kutosha kutokana na umri wake.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia Young Africans ni usajili bora sana, kwa maana wametoa mbili wameongeza tatu. Sio kwamba wametoa mbili afu wameongeza moja wanaisubiria labda itokee mchezaji huyu asionyeshe kile ambacho alikuwa nacho huko Kongo.
Okay.
Lakini kwangu mimi ni saini nzuri sana na replace nzuri sana kwa Joyce Lomalisa.
Ndio. Joyce Lomalisa Mutambala atapewa thank you ndani ya kikosi cha Yanga hata kuwa sehemu ya kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia kombe la FA pamoja na wana robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Isaka Boka ni miongoni mwa wachezaji wapya kabisa, wachezaji wa maana kabisa katika kikosi cha Yanga Afrika. Yanga watakwenda kutuwakilisha vipi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona timu zote hizi zimefanya vizuri, lakini tunajivunia pia sisi kukuletea hizi tetesi zote ambazo zinaendelea kutokea katika timu za Simba na Yanga. Kama ulikuwa nasi kwenye zile tetesi, basi utaona miongoni mwa tetesi 20 ambazo tulizileta kwako, tetesi 16 zimekwenda kutiki, tatu mashaka mashaka, moja itakwenda kutiki muda si mrefu. Na hizo tatu pia tulizitolea ufafanuzi kwenye vipindi tofauti tofauti, namna ambavyo mambo ya pesa, mikataba ya kuvunjwa imekuwa migumu, lakini pia sababu kadha wa kadha zinasababisha madili hayo yasiende kutimia. Hakika mambo ni mengi kweli kweli, lakini wacha nikupe taarifa njema kutoka Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kutaka kusafirisha nao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini okoto sasa, zile gharama za kusafirishia mzigo ni kitonga mseleleko mno. Fanya maamuzi sasa ili uweze kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania kwa gharama nafuu mno. Yusuf Katalambula, bana, Kibabage ameongeza miaka 3 Yanga.
Yes. Yes.
Huyu anakuja anamkuta Kibabage ni kama mkongwe. Lomalisa ndio mkongwe pale, anaondoka.
Yes.
Kibabage sasa anachukua ukongwe kwa sababu yeye alikuwa na timu pia msimu kabla msimu huu ambao tunakwenda kuanza.
Yeah.
Unaelewa vizuri eh? Ni rahisi kiasi gani Kibabage kukubali Isaka Boka mgeni huyu anakuja na kizanga mguuni, alafu achukue namba yeye akiwemo. Huku kutakuwa na chachu kiasi gani kuwa na ubora zaidi kulingana na Kibabage, yeye ni mkongwe, anataka aonyeshe kwamba mimi naijua Yanga, naelewa namna ambavyo tunacheza, wewe ni mgeni, hautakiwi ustahili kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Nikipata nafasi ya kukutana na Kibabage, moja ya ushauri ambao nitampa ni kwamba ni vizuri sana kuendelea kujifunza kuliko kulazimisha kucheza kwa wakati huu, mwisho wa siku ukajikuta unaharibu karia yako.
Yes.
Ukiangalia Isaka Boka ni mchezaji mwenye quality kubwa sana, hata yeye mwenyewe Kibabage anaamini hilo.
Yes.
Lakini pia ukiangalia hata height yake ilivyo, weight, unaona kabisa kwamba huu ni mchezaji ni giant kwangu mimi.
Okay, ndio.
Lakini pia ukiangalia Kibabage akirifaa msimu ambao umepita alicheza vizuri sana, lakini kuna baadhi ya moment yeye mwenyewe anaweza akakaa chini akazikumbuka akaona hapa sababu ya hili ni mimi hapa.
Yes.
Kwa hiyo ili niendelee kupendwa na mashabiki, ili niendelee kuwa bora, natakiwa kuendelea kujifua na kujifunza kwa huyu mtu ambaye anakuja, ili siku ambayo yeye atateleza mimi nikapata nafasi, basi ndio hiyo forever.
Yeah.
Lakini kama nitakuwa na chuki na huyu ambaye amekuja, nitakuwa na kitu ambacho kutoridhika kwamba mimi nipo, mtu mwingine anakuja tukatoka naanza, basi hatojifunza na huenda akapoteza kari yake.
Yeah.
Tukawakuta baadhi ya watu ambao wamefanya hivyo. Ukiangalia katika klabu hata ya Young Africans hapo hapo kina Ngushi hawa ambao mwisho wa siku wanajikuta wanaondoka wanatolewa kwa mkopo, na baadhi ya wachezaji katika timu mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo Kibabage hivi ndivyo ambavyo anatakiwa ajifunze kwa kile ambacho atakifanya yeye Isaka Boka. Mfano mzuri pia aangalie kwa Kibwana Shomari baada ya kuletewa Kwasi Atola yao.
Yeah. Kwasi ya tohora yao.
Yeye mwenyewe alikiri akasema kwamba kazini kwangu kuna kazi.
Yeah.
Hii inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe amekubali kwamba huyu ambaye amekuja ni mchezaji mzuri sana na mimi najifunza kutoka kwake. Naangalia ni kitu gani ambacho kimefanya yeye aanze, mimi nikae bench ya.
Nikae bench. Yes.
Kama kukaba na mimi pia nakaba, uwe na nini? Ndo hapo akija kuangalia bwana huko kwa msimu tu katoa assist 6-5. Mimi kwa msimu naweza nisitoe assist. Kwa hiyo mimi nakwama wapi? Katika kufanya mashambulizi. Nifanye nini? Niendelee kwa taratibu, anajifunza mdogo mdogo, anajifunza mdogo mdogo. Siku kwa siku yeye akija kupata nafasi basi ataonyesha. Kwa hiyo naye Kibabage kwanza lazima akili ajue kwamba huyu ambaye anakuja ana ubora kuliko yeye.
Yes.
Nini ambacho yeye anatakiwa kukifanya? Aendelee kujifunza, lakini pia aendelee kuongeza kile ambacho upo nacho, then baadaye kama akija kupata nafasi naye aonyeshe. Isitokee tena naye akipata nafasi akacheza kawaida kama vile ambavyo anacheza. Mwisho wa siku atajikuta anamaliza mkataba, anaondoka anaenda katika timu za kawaida. Kwa hiyo lazima aendelee kujifunza kwa wachezaji ambao wanakuja, na wasiwe na kinyongo, wasiwe na hofu, wasiwe na chochote. Yeye bado ana umri mdogo, ana room kubwa sana kuendelea kujifunza. Kwa hiyo alizike na akubali kile ambacho kitatokea msimu ujao.
Ndio, tunasubiri kuona battle itakuwaje na mambo yatakuwaje kwenye pichi. Hiko ndicho ambacho wanasoka wengi tuko attention kweli kweli kukisubiri katika kikosi cha Yanga, maana shughuli ya Yanga haikuwa mbaya msimu uliopita, alafu ameongeza watu. Sasa wanajiuliza wataishia walipoanzia ama wataanzia gia ya juu, alafu mambo yatakuwaje huko mbele. Hivyo ndivyo ambavyo sisi wanasoka na wana michezo, familia kubwa ya mpira wa miguu, tunasubiria kuona kutoka kwao. Lakini wacha nikwambie, hii ni miezi ya sherehe, shughuli nyingi zinafanyika miezi hii bwana, kwa ubora mkubwa mno. Sasa wewe kama una sherehe yako ama ndugu yako yuko na sherehe yake, alafu anataka MC mzuri, mziki mzuri, labda pia anataka chakula kwenye sherehe yake, anataka mambo ya picha, anataka mambo ya video, bana, hebu wasiliana nami mapema mno uweze kupata package nzuri, package bora, harusi yako usitumie gharama kubwa na ikaenda vizuri. Andika nambari ya simu hiyo ili tuweze kuwasiliana vizuri, kufanya kazi na kampuni bora ya SJ Entertainment 0782 055 044, 0782 055 044, au unaweza kunicheki mjini Instagram kwa jina la Cisco J_5, Facebook Nicholas John, alafu tutapiga story pale. Bana, story za michezo sasa hivi zimekuwa za moto kweli kweli.
Yes.
Unapatikanaje kule mjini Instagram?
Instagram napatikana kwa jina la Katalambula_25.
Ndio. Okay.
Yes.
Katalambula_25 ndivyo ambavyo anasomeka hivyo kwenye Instagram. Kule mnapiga mastori mengi kweli kweli, nani anakwenda wapi, lakini kuna taarifa gani zinahusu michezo. Ukiingia kule Katalambula_25 utakutana na mastori mengi kweli kweli ya mjini kuhusiana na timu kadha wa kadha. Mimi naitwa Nicholas John Yusuf Katalambula, amezungumza mengi mno na mazuri. Mimi sina la ziada, kwa heri.